Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Fadhili Nkulu amepiga marufuku uuzwaji wa pombe aina ya viroba kwa watu wasiokuwa na leseni za kuuza vilevi zilizotolewa na jiji la Arusha katika kudhibiti unywaji wa pombe hizo kiholela mitaani, hususan kwa vijana na watoto ambao wanatumia vibaya kilevi hicho. Nkulu ametoa maagizo hayo kufuatia unywaji wa pombe aina ya viroba kushamiri katika mitaa mbalimbali ya mji wa Arusha na kuwasababisha vijana kutumbukia katika ulevi wa kupindukia kutokana na pombe hiyo kuuzwa kiholela na kuagiza wamiliki wa baa kufungua kwa muda uliopangwa na serikali. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Kwa muda mrefu sasa, tatizo la unywaji pombe aina ya viroba linatajwa kushika kasi na mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Fadhili Nkulu, jambo ambalo ameamua kutolea ufafanuzi ikiwa ni pamoja na kuzuia uuzaji wa pombe saa za kazi. Mkuu huyo wa wilaya amesema hivi sasa watu wanauza pombe aina ya viroba kila mahali bila leseni, jambo ambalo linahatarisha maisha ya watu na ni kinyume cha sheria.
Atakayekamatwa anauza viroba hovyo hovyo bila kuwa na leseni, ziko sheria, ziko fines na hao wanaweza kwenda jela. Jiji letu hili lina taratibu zake, sheria na kanuni, hivyo ni lazima zifuatwe na kuzingatiwa. Hizi baa waliomba leseni na masharti ya leseni yale yako wazi. Kuna muda wa kufungua baa unaeleweka na muda wa kufunga unaeleweka. Kwa hiyo muda ule, natoa rai kwa watu wote wenye mabaa uzingatiwe na ufuatwe. Kinyume cha hivyo, mtu yoyote atakayekuwa ameonekana amefungua baa nje ya muda uliopangwa, adhabu kali itatolewa, ikiwa ni pamoja na kunyang'anya leseni, fine pamoja na kifungo kadri sheria inavyosema.
Pia Nkulu amewaagiza wamiliki wa baa na wanywaji wa pombe katika jiji hilo wazingatie muda wa kufungua na kufunga baa ambao wamewekewa sheria, na atakayekiuka atachukuliwa hatua kali.
Saa 12 jioni mpaka saa 5 usiku siku za Jumatatu mpaka Ijumaa, na kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 6 usiku siku za Jumamosi na Jumapili na public holidays.
Afisa biashara wa jiji la Arusha Privanus Katinyila amesema baa zinazouza supu na vyakula zitaruhusiwa kufunguliwa asubuhi, lakini hawataruhusu kuuza vinywaji vikali muda wa kazi.
Ni rahisi kumtofautisha. Mahali pana baa, pana supu, pana mtori, pana nini, ni vitu vya kawaida. Tukikukuta wewe unakunywa, kwa maana kwamba lazima kuna makubaliano yasiyo rasmi ya mtu wa baa kukukubalia wewe kukuletea kinywaji na wewe kukubali kukinywa. Sisi tutaondoka na yeye pamoja na wewe.
Amesema katika kipindi hicho ambacho serikali inafanya juhudi za kuwaletea wananchi maendeleo, hawataruhusu starehe zisizo na faida, hivyo watasimamia sheria bila kumwonea mtu.
Kama unaambiwa kuanzia saa fulani mpaka fulani unywe pombe, kunywa kwa kipindi kile kama ni mtumiaji. Lakini otherwise kwa hali halisi ya maendeleo na spidi hii tulionayo sasa hivi, huu sio wakati wa kulewa tena, huu ndio wakati wa kufanya kazi.
Tayari utekelezaji wa sheria hiyo umeanza kufanyika sambamba na kufanyika msako wa kubaini watu watakaokiuka. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.